Karibu Tuzo Online.
Dude kwanza kana changamoto. Kale ka FVS sijui kale kana changamoto.
Changamoto gani?
Kale kana changamoto. Haya ya juzi Mavala nilivumilia, ila leo hii kia nikakaona kale kadude kana changamoto Mavala. Kale kadude tukikaa vibaya na tukaendelea kukichekea kale kadubwasha, tutafanya wachezaji wetu kacheza pungufu Oktoba. Mimi nakwambia. Kwa sababu kale kadude kia nikakazoom. Mavala kale kadude kana changamoto. Na kwa nini kwetu? So, yani kwa nini iwe kwetu tu? Yani kwa nini kiwe kwetu? Hapana, hapana.
Changamoto gani sasa?
Yani Mavala, mimi unajua kile nisema mimi nisema kitu kimoja.
Mbona mapema? Si mlikuwa mnasifia? Mmesifia kweli.
Nisema kwamba ni development. Ila kale ka development kale kanatutesa. Hakuna development pale. Kale kanatutesa na katatuua.
Kwa sio ka development.
Mama.
Kanarudisha nyuma.
Kale kuna kitu kale, yani kuna kitu kametafuta. Kwa sababu kwanza hata ukiangalia rafu zetu, zile rafu zingine ni za kawaida. Tuna tukaongea tu. Mbona zamani alikuwa anaongeleka?
Ila kakifanyika upande wa pili.
Oya, ninapokuambia Si tuliomba, kweli tuliomba katika mashabiki ambao tulikuwa tunapiga kelele development ije ile pale, lakini kale ka development kana changamoto Pale pazito Mavala.
Si nyinyi mliomba? Pazito. Ndugu yangu.
Nikifanya basi subiri. Hapa ina kutana na Singida. Hiyo mechi itakuwa tafu tafu tafu.
LIBASSE hayupo.
Yani
Yule nani beki yule nani?
Jabari hayupo.
Jabari hayupo.
LIBASSE nani Jabari na yule nani?
Nani wapewa Duchu hayupo.
Duchu hayupo.
No, Duchu.
Duchu.
Mavala.
Basi nisamee.
Unatukosea Mavala. Wewe una kadi ya sehemu, una changamoto Mavala.
Mimi sina kadi.
Yaani
Hivi si unazijua mechi zinazokuja?
nakwambiaje?
Baada ya Alafu
Singida mbele.
Na Singida.
Na
anayekuja mwingine
Azam na huyu mtoto Azam.
Azam taje vizuri. Sema Azam.
Azam. Yaani kwa nini kuna Feitoto?
Alafu LIBASSE hayupo.
LIBASSE hayupo. Bwana sasa hivi kilichobaki sasa hivi ni kuenda kuiombea dua timu yetu. Maana tuna wakati mgumu.
Shida nyinyi vigeugeu.
Hapana, yani sisi sasa vigeugeu, sisi tunaonewa bwana Mavala bwana, wewe mtu tunaonewa kabisa unaona.
Kwa sababu nyinyi ndio mnaonewa wapi?
Kale kadubwasha kana changamoto.
Mnaonewa wapi? Nyinyi mnataka, tunataka haki.
Hata kama ndio haki ndio sio kwa staili ile bwana Mavala bwana.
Ile sio haki.
Yaani vile kipindi basi, vile kipindi kweli tunakubali sawa, wao wameamua kutuletea development ni nzuri, lakini sasa kale kadubwasha kwa nini yani kikifika kwa sisi kale sawa ndio kanafanya kazi kweli
Kwa
Kwani kwa nani haifanyi kazi?
kweli. Wewe unaona hata Pamba mara ngapi amefanya rafu hapa bwana? Mara ngapi Pamba anafanya rafu? Lakini mwisho wa siku kadude hata shughuli akana. Ila sasa Simba kijichanganya tu. Hata kama imepita dakika 5 watu watarudi tena pale pale. Kwanza sheria kwanza ipite. Hiyo sheria kwanza jamani, naomba jamani TFF. Mpira ukishapita dakika 5 hakina haja kuu tena kule bwana. Ila tuumiza. Mimi leo Abele kaonekana clean sheet Mavala. Yaani dakika 5 mpira umeenda, umerudi, umeenda.
Nyumbani.
Mavala nimechanganyikiwa, yani imeniuma. Tumeenda, tumerudi, tumeenda. Ndio imekuja kuweka penalty kweli. Yaani tumeshinda ila kale kadubwasha kale kana changamoto Mavala.
Nyinyi mnaanza kujitetea sasa.
Mavala mimi sikufichi, mimi kwa uwezo wa Mavala.
Msimu uliopita mlisema GSM. GSM ana nani ligi.
Anaharibu ligi.
Sasa hizi umehamia tena kale kadude ka VS.
Mnahamia
Kale ka video kana haribu.
Kale kashakuwa na changamoto. Ndio kwanza mechi ya pili mpaka sasa hivi wachezaji wangu muhimu hawapo.
Problem.
Hata wenzenu mbona wamefanyia hivyo hivyo?
Nani?
Juzi goli imekataliwa.
Kila mtu alalamike kimpango wake. Mimi kwa upande wangu mimi inaniuma kwa upande wangu mimi.
Sasa mtari watu wanasemaje? Bado yule wa Kigoma hajakapitia kale. Yule mchezaji wa Kigoma simjua?
Namjua. Yule kukosekana hapo.
Yule mechi kadhaa bila kukosa.
Yule kukosekana hapo itakuwa mtihani yule. Yule mtu kama
Alafu mechi yenyewe ni wa Singida.
Mimi kichobaki sasa hivi.
Alafu yule mliomkataa yuko pale. Si Soa?
Tuna wakati Soa naye mchezaji bwana Mavala bwana wewe.
Amerudi. Soa amekosa mchezaji tena?
Soa mchezaji. Soa subiri.
Wanasema
Tuwe taratibu, tuwe
Unataka tuzime kamera.
Wenzenu wanasoa, wenyewe wanadumbia.
Sisi tuna Dumbia. Wewe Dumbia umuone Dumbia anachokifanya?
Wanasoa.
Mikimbio.
Soa mpaka sasa hivi ana kitu gani?
Ana
Soa ana kitu gani?
Ana goli.
Amefunga.
Ana goli.
Ndio.
Amefunga.
Ukumbe mpira uangalie.
Amefunga Soa.
Ndio amefunga.
Kuna wakati mgumu. Sasa ni swala la muda, tuendelee kusubiri. Dumbia baba mtu muombe kwanza Dumbia. Dumbia. Mimi ni twende muombe kwa Dumbia. Mimi naomba nipige magoti na umsuli. Dumbia ananichanganya. Dumbia hizi aibu tunazozipata. Dumbia popote ulipo baba, tunakuomba sikia kilio chetu baba. Hebu funga basi, hebu funga tu. Wewe funga hata goli moja. Hao mengine tuachie sisi kuongea.
Hata goli moja.
Unatuchanganya Dumbia. Leo hii naambia kuhusu Soa. Soa akafunga mnakutana naye. Je, Dumbia, hebu tuoneshe maajabu aliyotukupa Mungu. Dumbia, hebu tutuzalilishe Dumbia. Dumbia unaweza wewe, Dumbia unaweza Mavala.
Wanasema jini limetoka mganga hoi.
Vala, tuna wakati ambao ukiufikiria vizuri, ukiangalia unaogopa. Ile ukiangalia vizuri, Ukiangalia vizuri, Dumbia atakuwa tufikishe nchi hadi.
Kila mechi red card.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaiba, sio ile haiba ya uchezaji anayo. Sawa, ile physical looking ya kwake inaonekana. X factor wa maana kabisa, yule wa maana sio kudownload, ni wa maana.
Sasa Sasa basi tufanye tumalize basi na wapongeze TFF kwa kale ka VS.
Tunamuomba Dumbia.
Kirosa, kirosa.
Mimi
Acha, acha. Uache
kale kadubwasha, nisikie vizuri Mavala. Mimi Kale kadude kale ka development.
Kirosa wapongeze.
Kale ka development sawa. Mimi nakapongeza kazuri, ila TFF watakuwa kuna vitu vibadilike kidogo Kwetu sisi, yani imekuwa inatumia sana nguvu kwetu.
Kwenu. Ile Boliti ile ipungue kidogo.
Kwa sababu dakika tano mpira ushaenda usharudi, watu wanataka kwenye viara, ina maana gani? Inaumiza, inasikitisha. Yaani kama ndio hivyo kile kitu kimeshindikana, tubaki kwenye umamba umamba tu. Nisikia vizuri? Yaani kama kale kadubwasha kameshindikana, tubaki kwenye umamba umamba, tuendelee kutapeliana hivi hivi. Kale kadude katatuua. Serious kabisa mama.
Mimi kwa kweli sio malalamiko. Mimi naona ile inafanya kazi nzuri sana. Ujue ile ikiwa inatokea upande wako ni nzuri, kwa haitokea upande wako unaona kama ni shida. Lakini ile itapunguza sana malalamiko. Na kuna watu ambao kama walikuwa wanachukua ubingwa kwa magumashi itakuwa itawasumbua sana ile. Nimeipenda kwa sababu inatenda haki. Kama inatenda haki ni jambo zuri sana.
Jambo zuri sana.
Mtu kama anastahili penalty, penalty. Mtu anastahili kushinda, ashinde. Mimi tena nawapongeza bodi ya ligi, nawapongeza TFF kitendo cha kuleta hichi kifaa. Hichi kifaa kuna watu walikuwa wanachukua ubingwa kwa magumashi, hii itawasumbua sana.
Itawasumbua sana.
Hii inataka haki. Na kama ni haki, haki itafuata. Hata kama mtu kaunawa apewe penalty. Mbona mimi timu yangu leo imepewa kadi nyekundu? Mtu kauna ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa kabisa. Baadaye ile malalamiko yasije, hata wachambuzi watakosa vya kuzungumza baada ya kile kifaa. Lakini kile kifaa kingekuwa kipo, kesho ningekwambia Yanga anaongoza ligi. Lakini kwa kile kifaa, kesho Yanga tena anaweza siongoze ligi, Simba kaendelea kuongoza ligi. Kwa sababu mpaka ucheze na ushinde kwa uhalali ndio unaweza kukusaidia kile kifaa. Lakini zaidi ya hapo mimi sijaona kwamba kina shida yote.
Sawa, matukio ya red card kwenye mechi zenu mbili na kosa wachezaji ambao ni muhimu sana. Haoni kama anaathiri sana mchezo ambao unakuja?
Na bado unakuta kile kifaa kile kile ndio kina tafsiri. Mtu anaenda kuangalia anaona mtu labda ni unawa, labda ulifanya makosa. Ni kitu kizuri. Mimi nakwambia hivi, kitu kizuri hakuna mtu anayelalamika. Uone kila mtu karizika. Mtu kapewa kadi nyekundu hakuna malalamiko. Lakini isingekuwa kile kifaa watu wangesema tumeonewa, tumeonewa. Kesho tuone sio kwa wachambuzi kwa kina nani huko, lakini kwa kutumia hiki kifaa kitaturekebishia mambo mengi sana kwenye ligi yetu.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sana kila kitu na malalamiko yatapungua. Malalamiko yalikuwa ni makubwa. Yanga kuna magoli mengine anakuwa anafunga kwa mikono, mengine anafunga sio kwa kisigino. Watu walikuwa wanalalamika kwamba Yanga sio. Sasa hii kama anachukua ubingwa atachukua ubingwa kwa uhalali, Simba akichukua ubingwa atachukua ubingwa kwa uhalali. Kwa hiyo Kila mtu acheze mechi zake.
Kila mtu acheze mechi zake.
Nimefurahi ujio wa hichi kifaa. Hiki kifaa kitapunguza sana malalamiko makubwa sana kwenye ligi yetu.
Sawa, wito kwa mashabiki ambao walikuwa kama kumekuwa mgawanyiko sana pande zote mbili, sasa hizi imeanza kuwa moja.
Na naona hao wanaolalamika ni kwa sababu ya kuona timu yake labda haiku. Sasa ule sio mpira. Ile sasa ule sio mpira. Mpira lazima uappreciate kile kitu ambacho timu yako inakifanya. Na kama kuna mapungufu ili timu iweze kujifafanua vizuri, kwa sababu unaenda kwenye mechi za kimataifa lazima upate cream ambayo itakutoka katika mechi za kimataifa. Sio mambo ya kubabaisha. Kwa hiyo mimi nimeridhika sana na kile kifaa. Na kile kifaa hata kesho kikitumika mambo yatakuwa raha sana mechi ya Yanga na Coast. Ni kifaa kizuri ambacho kinatoa matokeo ambayo kila mtu akiondoka ameridhika. Ndio raha ya mpira kuliko kuondoka mnalalamika. Oh, huoni hata refa analalamikiwi. Lakini kile kifaa kingekuwa kipo, refa angelalamikiwa kwamba kwa nini pale usingetoa kadi, pale usingekuwa hivi, penalty usingetoa. Vile ndio vitu tunavitaka kwenye mpira. Pawepo na fair, ukweli na uhalali. Mtu akichukua ubingwa achukue ubingwa uhalali, pasio na malalamiko. Ndio kitu ambacho nimefurahi. Kile kifaa wasije kakiharibu. Kwa sababu kuna wajanja kinaweza kupelekwa uwanjani pale ukasikia umeme umekatwa, kifaa kimeharibika. Kwa hiyo mimi naomba sana hiki isije katokea.
Sawa, asante.
Asante.